Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe.
Naam, nimekuwa nikiuchambua mgogoro huu unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine
Eh,
na kipigo ambacho Ukraine anaendelea kukipokea kutoka Urusi.
eh, eh, eh,
Lakini wadau wanataka kusikia na wewe unauongeleaje huu mgogoro?
eh, eh.
Yes, karibu sana.
Ah, huo ugomvi huo ambao unaendelea huko duniani Mwakilembe ni ugomvi ambao umeshashindikana.
Ehe.
Unajua ipo migogoro ambayo imeshindikana kiasi kwamba hatuwezi kupata suluhu yoyote ile, kwa sababu kumbuka, tangu mwanzo tumekuwa tukiwakumbusha watu na hatuchoki kuwakumbusha watu kwamba nchi ambayo iko vitani ni Urusi, na Urusi yeye anaangalia malengo. Kwa hiyo ugomvi ambao umestiki kwenye malengo na mtu ambaye ameweka hayo malengo ni mtu mkubwa,
Mm,
ni mtu mwenye nguvu kijeshi, amekamilika. Mara nyingi hauwezi kumtoa kwenye malengo yake.
mm,
Ni kama unavyoona Myahudi pale Mashariki ya Kati. Myahudi yeye pia ameweka malengo yake yeye, na hauwezi kumtoa nje ya malengo ambayo amejiwekea. Haijalishi ulimwengu utamchukuliaje Myahudi, haijalishi mtakaa vikao vingi kiasi gani, lakini Myahudi ameweka malengo yake yeye.
mhm, mm,
Na upande pia wa wazee wa Gaza wenyewe Hamasi wameweka malengo yao dhidi ya Israeli, na wote ni wabishi. Kwa watu hao wana malengo ya muda mrefu, malengo ya miaka mingi, na ndio maana unakuta ishu ya Israeli na Palestina imekuwa ni ya miaka na mikaka, imekuwa ni ya miaka.
mm,
Kwa sababu gani? Wana malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata vikao vya Umoja wa Kimataifa wakae kiasi gani, watu hawawezi kwenda nje ya malengo, japo kuna gharama kubwa ya maumivu nyuma yake, kuna mateso nyuma yake, kuna uharibifu mkubwa nyuma yake, kuna ukosefu wa usalama nyuma yake Mashariki ya Kati na dunia kwa ujumla, uchumi kuyumba, yani mambo yanakuwa hayaeleweki. Sasa ukienda kwa Urusi na ndugu yetu huyu Zelensky, Urusi ana malengo ambayo amejiwekea pale, kwa sababu kuna mikataba imesainiwa nyuma mingi, na mikataba ile ambayo imesainiwa nyuma mingi imevunjwa kwa makusudi, imevunjwa kwa bahati mbaya au imevunjwa basi tu ili mradi.
mhm, mm, mhm,
Urusi ana malengo Mwakilembe, ndio maana Umoja wa Kimataifa umesema ya kusema, wamekaa vikao vya kulaani, wamekaa vikao vingi vingi, na Umoja wa Ulaya na Marekani, vikwazo vingi vingi dhidi ya Urusi, lakini bado Urusi yupo ndani ya malengo yake, na malengo hayo hayajatimia bado.
mm, mm.
Na ndio maana kwa sababu malengo hayajatimia, ndio maana vita bado vinaendelea.
Okay.
Lakini malengo yangekuwa yametimia Mwakilembe, vita visingeendelea.
Mm,
Unapoona piga ni kupige huku na kule, mambo ni mengi, kwa sababu malengo ya Urusi bado hayajatimia, na huwezi kumtoa Urusi. Trump amejaribu kumfurahisha Vladimir Putin amejaribu kumfurahisha, amemwalika wapi kule walienda sini Alaska huko, anajaribu kupiga piga simu huku na kule, anapiga simu nyingi Trump kwa Putin kama mtoto wa kike, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu.
mm. Eh,
Anapiga simu utafikia anasuluhisha ndoa, bado mambo yamekuwa, kwa sababu Urusi anaishi ndani ya malengo. Ndio maana Mwakilembe unaona bado Zelensky anatamba anatamba kweli kweli Zelensky, lakini Vladimir Putin yeye anatembeza jalamba.
mm,
Kwa sisi huku mtaani nasema shende shendei, kwa maana kwamba yani shende shendei kwamba bado ngoma ni mbichi, bado mambo ni magumu, isipokuwa basi hakuna namna, acha iwe hivyo, acha iwe hivyo.
eh,
Sasa ukiingia vitani na taifa kama la Urusi, tunawakumbusha wadau wetu wa kwamba Urusi huyu tunayemuona leo amewahi pigana vita miaka 21 mfululizo.
mhm,
Kwa bado watu wasichoke, wawe wavumilivu, kwa sababu na mimi mwenyewe na Mwakilembe tuje kusema kwamba kwa nini Urusi anapoteza muda?
Eh.
Kwa nini Urusi asipige tu bomu moja pale? Yaani kwa nini asimuue Zelensky?
Eh.
Ila swala la kuwa Mwakilembe pia la kuwa viongozi sio swala zuri sana. Aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Israeli, nani anaitwa yule Mwakilembe yule mwenye upara kama wangu, nani yule anaitwa yule nani yule
Nani?
wa majuzi juzi tu hapa baada ya kuingia Ben Netanyahu, nani anaitwa yule?
Naftali. Naftali Bennett.
Naftali Bennett.
Mm.
Maana kipindi Urusi anavamia Ukraine 2022, aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli alikuwa Naftali Bennett.
Eh. Eh.
Jamaa mmoja hivi mtanashati fulani hivi. Yule jamaa ndo aliyepanda ndege kwenda mpaka Urusi, akamwambia Vladimir Putin, umevamia Israeli, ndio. Kule umevamia Ukraine, ndio. Kule wako ndugu zetu, wako Waisraeli kule, wako Wayahudi kule.
Mm.
Naomba tuwachukue kwanza Wayahudi wote ndani ya Ukraine, ndo wewe uendelee kufanyaje kuishambulia Ukraine. Lakini baadaye wakina Eugene Prigozhin marehemu huyu, mkombozi wa Bakhmut kwa nyakati hizo ndo alikuwa anatamba, sababu mwaka 2022 kuanzia mwezi wa 3 2023, sasa tarehe 21 kama sikosei, alipewa kazi Eugene Prigozhin ya kuweza kukomboa mji wa Bakhmut, kama unakumbuka.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye kidogo Prigozhin akasema kwamba inabidi tumuue Zelensky. Basi Israeli ikamwomba Putin kwamba fanya yote lakini usimuue Zelensky, kwa sababu Wayahudi kwa Wayahudi hatunaga tabia ya kuuana sisi kwa sisi. Kwa hiyo manake Putin aliombwa, lakini Putin mwenyewe kama yeye alikuwa na uwezo wa kumua, ana uwezo kabisa wa kumuua Zelensky, anajua aliko, na ulimwengu tukaomba Putin mmalize huyo kibaraka, mmalize haraka sana.
Mm.
Lakini tulikuwa wakati mwingine pia mihemko ya kisiasa tulikuwa tunakosea sana kwamba Putin yeye ana busara zaidi. Kwa Mwakilembe bado hali ni mbaya na Putin anaishi ndani ya malengo. Trump alidanganya ulimwengu ili apate kura za kuingia Marekani ya kwamba ataweza kumaliza vita vya Ukraine na Urusi ndani ya masaa 24. Mpaka sasa Mwakilembe, masaa 24 hayajaisha bado, vita bado vinaendelea. Isaa basi na Mwakilembe,
Eh.
hivi ninavyozungumza, Zelensky ni nchi yenye nguvu sana kijeshi duniani kwa sasa, na ni nchi ambayo imefika hatua ina uwezo wa kutengeneza makombora yake yenyewe, yana uwezo wa kufika Petersburg ndani ya Urusi.
Zelensky.
Zelensky ana uwezo wa kutengeneza drones zake mwenyewe ambazo zinaweza zikaambaambaa kilomita 2500 na Urusi. Ana uwezo wa hali ya juu kutoka upande wa kivita, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Lakini mfadhili mkubwa ni Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Tunafahamu Mwakilembe, watu karibia milioni 20 ndani ya Ukraine wamekimbia nchi yao, wamesambaratika maeneo mbalimbali duniani, Ulaya, Marekani na maeneo mengine ambayo kuna amani. Wamesambaratika. Hayo ni moja ya madhara makubwa basi ya vita. Na hivi karibuni Mwakilembe, mafanikio makubwa Urusi amepata na miji mbalimbali. Kwanza mafanikio makubwa ni kukomboa mji wa Kursk, mkoa wa Kursk ambao ulikuwa umesimamiwa kidete, unashikiliwa na Ukraine kwa takriban mwaka mzima, lakini sasa hivi umekombolewa wote. Lakini pia vile vile tuseme tufahamu kwamba mchango mkubwa wa Kim Jong Un, ama Kim Jong Un, basi aliweza kumsaidia pia Vladimir Putin kukomboa mkoa huo wa Kursk, japo tunafahamu kwamba wanajeshi wengi mno wa Korea Kaskazini wamefia pale, lakini ndio maana halisi ya vita mwalimu, kwamba mwanajeshi kamili siku zote huwa anafia vitani.
Mm.
Kwa hiyo mafanikio makubwa kwenye upande wa mkoa wa Donbas na miji mbalimbali imeendelea kuchukuliwa mwalimu.
Mm.
Urusi amekuwa na mafanikio, lakini Mwakilembe, naomba nikusomee kidogo
Mhm.
kwa kile ambacho kinaendelea, nisizungumze sana ili tuweze kujua kwamba ni nini kinaendelea. Na usiku wa kuamkia tarehe 15 16 mashambulizi makubwa yamefanyika na Vladimir Putin dhidi ya Ukraine. Yote hiyo ni kuendelea kumfunza adabu, lakini bado Zelensky anasema kwamba yeye kama yeye bado ataendelea kupambana mpaka mwisho.
Mm.
Lakini mwalimu, ni kabla hujaendelea hapo,
Eh.
mwana mfalme wa Saudi Arabia Bwana Mohammed bin Salmani leo hii ametua nchini Marekani na kulakiwa na mwenyeji wake Rais Donald Trump. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa na wawili hao ni kuimarisha uhusiano wa kijeshi baina ya mataifa hayo mawili. Utakumbuka Mwakilembe, asilimia kubwa mnunuaji mkubwa wa silaha za Marekani ni pamoja na Saudi Arabia, na utakumbuka pia vile vile Saudi Arabia inawekeza karibia dola za Marekani sijui shilingi ngapi Mwakilembe?
Mm. Eh,
Dola nyingi sana, karibia dola bilioni 700, kama bilioni 700 hivi.
eh, eh.
Bilioni 700 hivi. Unajua Saudi Arabia ina hela.
Ndio.
Ni dola bilioni 700 inawekeza pale nchini Marekani. Lakini pia vile usawa kwamba Saudi Arabia kwa upande mmoja ni msaliti kwa sababu amewasaliti wenzake dhidi ya Israeli, lakini pia vile vile usaliti wake ni kwa kulinda watu wake na kulinda uchumi wake.
Mm.
Na Saudi Arabia ya leo ni tofauti na ile ya mwanzo. Hii ya sasa ni ya kisasa zaidi. Wao hawataki mambo mengi sana.
Mm.
Wao wapo kibiashara zaidi Mwakilembe. Kwa hiyo mwana mfalme huyo yupo hapo upande wa Marekani. Moja taarifa nyepesi ambayo nakupa. Lakini mwalimu, tukiendelea kuangalia hapa kinachoendelea, kuna meya mmoja hivi wa New York Mwakilembe, ni meya nadhani huyu ambaye ametikisa sana vyombo vya habari duniani ya kwamba atamkamata Netanyahu.
Mhm. Eh. Mm.
Sasa sijui itakuwaje sasa, meya sijajua Mwakilembe, ni meya wa jimbo la New York.
Eh.
Netanyahu atahudhuria kikao cha Umoja wa Mataifa Marekani mwakani. Sasa meya huyu amesema kwamba atamkamata Netanyahu endapo tu atatia timu ndani ya taifa hilo.
Mm.
Isa basi Mwakilembe, kwako sasa hapo umesema Urusi amefanyaje? Naona taarifa huku siipati vizuri, Urusi amefanyaje? Basi nimeshaupata mtasari wenyewe.
Uh-huh.
Watu watatu wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa na uharibifu mkubwa umefanyika. Hii ni kwa sababu ya mashambulizi yaliyofanywa na kombora la Urusi katika mji wa Balaklia. Majina ya watu hayo. Kuna mji unaitwa Balaklia ndani ya Ukraine umeshambuliwa vibaya, umetembezewa jaramba, si mchezo, kutoka kwa Urusi. Mji huo upo mashariki mwa Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa mkuu wa utawala wa kijeshi Vitali Kalabanova, huku mamlaka zikionya kuwa huenda waathirika wakaongezeka kadri taarifa mpya zinavyopelekewa au zinavyojitokeza. Pichani tunaona basi magari ya zimamoto, magari yenye maji mkali, kwenye maji ya kufika juu kabisa kuweza kuzima moto ambao umefakini. Mwakilembe, mashambulizi ya Urusi sio ya kwanza haya.
Eh.
Kila mwezi amekuwa akifanya mashambulizi makubwa kila mwezi.
Mm.
Kadri adui anavyokuwa na jeuri zaidi ndivyo Putin amekuwa akibana zaidi.
Mhm.
Na Ukraine imepigika, imesagika, na aliyemwahidi Zelensky kwamba atamlinda yuko busy na Venezuela. Trump alikuwa amesema atamlinda Zelensky asiwe na wasiwasi. Trump ameiahidi Ukraine kwamba atailinda, lakini bado hali ni tofauti. Mashambulizi makubwa yamefanyika ambayo hatukuwahi kuyashuhudia kwa mwezi wote huu tangu uanze. Urusi ameshambulia taifa la Ukraine. Mwakilembe, ulisema kwamba ni kwa nini Urusi ameshambulia taifa hilo?
Mhm.
Umenipa taarifa fupi kwamba kwa nini Urusi ameshambulia taifa la Ukraine hivi karibuni. Kwa nini?
Mm. Mhm. Ni kwamba imekuwaje? Hebu tuambie sasa.
Tuambie wewe, umeniambia kwamba kuna sababu zimefanyika hapa ndio maana ameshambulia. Ni kama kisasi juu ya kisasi.
Eh, kisasi juu ya kisasi ni baada ya Urusi kuangusha droni za Ukraine 64 ambazo zilitumwa kwenye maeneo mbalimbali, na maeneo yenyewe ni kama Samara region droni 23, Volgograd droni 17, Saratov droni 5, Rostov droni 5, Kursk droni 3, Voronezh droni 3, Bryansk droni 1 na Kukamilisha sasa mzunguko wa hizo droni kuwa ni 64. Ndio baada ya hapo sasa kilichofuata upande wa Ukraine kinatisha. Kwa hiyo ndio sababu kubwa.
Kwa sababu kubwa ya Vladimir Putin kuweza kushambulia taifa hilo.
Yeah,
Lakini Mwakilembe, tuseme wazi kabisa kwamba Vladimir Putin hana mpango wa kurejesha hayo maeneo na Zelensky hana nguvu tena kama alikuwa nayo mwanzo, na utakumbuka taarifa zinasema kwamba ameishiwa nguvu, kwa kama kawaida ya Zelensky upande wa frontline kidogo hali ni tete mpaka ninavyozungumza, na Zelensky ameendelea kutamba kama tunavyosema, lakini pia Putin ameendelea kutembeza jalamba, na sisi huku tunasema kwamba shende shendei, kwamba mbali na yote ambayo ametokea ni kwamba Urusi yuko mbele ya muda, na Umoja wa Ulaya hali ya uchumi ni mbaya.
ndio. Eh, eh. Mm, mm,
Wananchi wanashangaa kwa nini Umoja wa Ulaya umeendelea kuisapoti Ukraine angali huku chini huku kwenye watu wa kawaida usawa umebana. Na pia vile vile Marekani pia hali ni mbaya, na wanashangaa kwa nini Marekani imeendelea kuisapoti Ukraine wakati huku chini hali bado imebana.
mm,
Na pia vile vile kwa nini Marekani ameendelea kujihusisha na vita mbalimbali duniani wakati hali ya uchumi imeendelea kuporomoka ndani ya Marekani.
mm,
Kwa Mwakilembe niseme wazi kabisa kwamba vita sio baba yako na vita sio mama yako. Vita havina mwenyewe na vita ni kupigana na vita ni malengo. Na mpaka sasa hivi bado Urusi ameendelea kwa hujumu Umoja wa Ulaya na ameendelea kwa hujumu pia na Marekani, mbali na vikwazo vyote
mm,
vyote ambavyo Urusi amewekewa kwa miaka yote, uchumi wa Urusi umeendelea kuimarika. Mwakilembe, nimalizie kwa kusema kwamba yako mataifa yana jeshi bora na jeshi kubwa duniani, kama China ni nchi ya jeshi kubwa duniani na Marekani ni nchi yenye jeshi lenye nguvu duniani.
mm, mm.
Lakini kuna nchi inaongoza kwa kuwa kwa kuagiza ama kununua silaha nyingi duniani, na hiyo basi ni taifa la India. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.